Ni siku ya Jumanne njema kabisa ya Februari 26 ya mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na nafuraha tena kuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Kwa kawaida kila siku ya Jumanne tunaangalia matoleo maalumu ya Afrika Mashariki ya magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Kwa tunaangalia habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na kurasa zake za nyuma. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi za Afrika Mashariki leo, nikutajie msamiati wetu ambao ni neno kamambe. Maana ya neno kamambe ni mtu mwenye nguvu nyingi kimwili. Mtu mwenye nguvu nyingi kimwili. Hiyo ndio maana ya neno kamambe, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News. Ukurasa wa mbele una habari inayosema TASAC kupewa meno kisheria kushughulikia shehena za madini. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini pia waziri mkuu awaonya viongozi wa vyama vya ushirika wabadhirifu, asema hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao. Ni nyingine pia ambayo utaipata kwenye gazeti la leo la Daily News. Naibu waziri wa ardhi Angela Mabula awaongoza Watanzania kuaga miili ya wataalamu wa ardhi waliofariki katika ajali mkoani Morogoro. Ni habari nyingine pia hiyo utaisoma kwenye gazeti hili. Na serikali yaahidi kusaidia upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo pamoja na mifugo nchini. Ni habari njema kabisa hiyo ambayo pia unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani, Simba yapania kuking'oa kisiki cha Lipuli leo. Ni kubwa kabisa hiyo, ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Lakini Mtanzania Failuna Abdi Matanga ashinda mbio za nusu marathon Casablanca. Nyingine ni Mwakyembe kuibariki Kili Marathon, atashiriki mbio za kilomita 5. Na wapinzani wa timu za EAC katika fainali za kombe la dunia mchezo wa kabadi wajulikana. Utasoma habari hizi hapa kwenye gazeti la Daily News la leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele umepambwa kwa habari inayosema kiwanda cha mabehewa kujengwa Tanzania. Utasoma habari hii kwenye gazeti hili. Na matokeo chanjo ya ukimwi kutolewa kesho ni nyingine pia hiyo ya kuipata kwenye gazeti hili. Dr. Shein kufungua kikao bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kero ya mabasi ya mwendokasi kumalizika ni habari ambayo utazipata kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani, Simba Lipuli zawania rekodi, lakini pia Mtanzania ashinda nusu marathon huko Morocco. Gor Mahia yajiweka pazuri Afrika ni nyingine pia hiyo ya michezo. Yanga kumkumbuka Urungu, huku KMKM ikijisogeza kileleni ligi kuu. Ni habari za michezo hizo ambazo utazipata kwenye gazeti la HabariLeo. Ukinunua magazeti haya mawili ya HabariLeo pamoja na Daily News ambao ni matoleo maalum ya Afrika Mashariki leo, utasoma habari hizi nilizosoma hapa, lakini na nyingine nyingi zinazopatikana kwenye kurasa zake za ndani. Nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini nikusisitize uendelee kuhabarika nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Kama haujasubscribe, subscribe ili upate video zote ambazo tunaziweka humo kwa saa 24. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Janet Masomapya, siku njema kwako.